Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10. Ni habari inayozungumza juu ya watu wawili, Yesu wa Nazareti, mhubiri, mtenda miujiza, mwalimu mwema, aliyejua kuwapokea watu wote katika mahangaiko yao, na baadaye mtu mmoja akaitwa Zakayo. Huyu alikuwa kwa asili ya kazi yake ilimtenga na watu, akachukiwa sana, na kwa sababu ya chuki ambayo ilikuwa imejikita juu yake yeye na kazi yake, vile vile pia na muonekano wake, alikuwa ni mtu mfupi, na alivyokuwa ameona amechukiwa na watu, akatafuta sana pesa, akawa na pesa nyingi. Sasa pesa alizokuwa nazo hazikumfanya aweze kuwa na furaha, hazikumfanya aweze kuwa na amani. Akaiona pia bado anahitaji kitu kingine katika safari ya maisha yake. Ndipo anakuja kusikia Yesu anapita maeneo ya Yeriko. Anaiacha ofisi, anaenda kumtafuta huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Fundisho: waweza kuwa na pesa na mali zote ukawa huna furaha katika safari ya maisha yako, kukawa kuna kitu ambacho unakikosa. Kumwona Yesu, uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako ni muhimu sana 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 kuliko hivyo. Matokeo yake, kwa sababu ya ufupi alikuwa nao, na angeenda katikati ya watu wakamuona, kwa sababu walikuwa wamemchukia, wangemkanyaga, kwa sababu kuna watu wengine alikuwa ameshawafanyia dhuluma. Akaenda kujiongeza, akapanda juu ya mti. Mti ukawa unaweza kuwa msaada kwake. Unaweza ukawa una pesa nyingi sana alafu ukashindwa kuweza kumwona Yesu, baadaye ukajikuta kwamba zaidi ya hizo fedha zako uko nazo ukaanza kuishia kupanda miti tu. Miti aliomba Mwenyezi Mungu ikakusaidia kuweza kumuona huyu muumbaji wako ambaye ni Yesu. Na Yesu anamwambia shuka kutoka huko ambako uko, na leo hii nitaingia nyumbani kwako. Wokovu unaingia nyumbani kwako. Akaingia nyumbani kwa huyu ndugu yetu Zakayo, naye kwa furaha kubwa sana akamkaribisha, akampokea. Na Yesu anasema kwamba huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Tusiwachukie baadhi ya watu kwa sababu ya maisha yao ya kazi ambazo wamekuwa nazo. Wengine wanafanya kazi mbaya sana, hatuzipendi kwa sababu ya asili ya serikali ambayo kipindi kile alikuwa anafanya huyu Zakayo, alijikuta hajapendwa. Vile vile tukiwachukia hawa, hao pia nao ni watoto wa Mwenyezi Mungu, ni watoto wa Ibrahimu. Angalia Yesu anaenda kushinda kwa Zakayo, na baadaye Zakayo anafanya karamu kubwa, na anasema kwamba kama nilifanya dhuluma kwa mtu yeyote yule, amesema kwamba ninamrudishia mara nne. Maana yake nini? Zakayo hakuwa mtu wa dhuluma, alitafuta tupate pesa, na akasema nusu ya mali zake anawapatia maskini. Tumia ufalme, utajiri wako uliopata kujipatanisha na Yesu. Na sisi wenyewe pia ambao sisi hatuna vitu, tusiwachukie hao ambao wana vitu. Sisi tuweze kuwa chanzo cha wao kuwafanya waweze kumjua Yesu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.